Naye Neno alifanyika mwili, akakaa kwetu, nasi tukauona utukufu wake, utukufu kama wa mwana pekee atokaye kwa Baba, amejaa neema na kweli. Karibu kwenye podcast ya Pastor Fred Msungu. Tunaamini neno hili litaumbika na kugusa maisha yako. Hautabaki vile ulivyo.
Tupo kwenye mwezi wa imani katika matendo, na nimekuwa nikifundisha kwa wiki kama mbili. Nilianza kufundisha series kwenye ibada zetu za Push, inasema sheria za ulimwengu wa roho, na kwenye sheria ya ulimwengu wa roho tukaanza kuangalia sheria inaitwa sheria ya imani. Na ni vizuri ukaelewa, na jambo hili labda nilisisitize tena kwenye mkazo wangu. Wakati naanza kufundisha sheria za ulimwengu wa roho, nilisema kwenye ulimwengu wa roho kuna mambo yana apply kwa kanuni ama kwa sheria ama kwa taratibu fulani. Kuna mambo kwenye ulimwengu wa roho hayatokei kwa sababu ya kiwango chako cha machozi, even though machozi sehemu ni sehemu ya ibada, lakini yanatokea kwa namna ya funguo fulani ambazo unazo. Anamwambia nami nitakupa wewe funguo za ufalme wa mbinguni, na lolote utakalolifunga litafunguliwa, na lolote utakalolifungua litafunguka. Kwa hiyo unaona kuna mambo hayafunguki wala hayafungwi isipokuwa kuna mtu anafungua. Sasa kanuni ya muhimu ama moja kati ya sheria ya muhimu kwenye ulimwengu wa roho ama funguo ya muhimu ni hii funguo inaitwa funguo ya imani. Na imani, nilikwambia katika sheria za ulimwengu wa roho ama kanuni za ulimwengu wa roho, imani ndiyo funguo ya muhimu na ya kwanza kabisa, kwa sababu kwayo ndio inatutambulisha hata katika wokovu. Anaandika Warumi, anasema maana kwa moyo mtu huamini hata kupata haki, na kwa kinywa ukiri hata kupata wokovu. Kwa unaona kumbe hata safari yetu ya wokovu ilianzia kwenye funguo ya imani. Kwa hiyo imani kinakuwa ni kitu cha muhimu sana ambacho unapo hauna option ya kutokuamini, ila unaamini katika nini, hiyo ndio unaweza ukachagua. Kwa sababu anaandika, anasema basi imani chanzo chake ni kusikia. Na mara zote wanawaambia watu, ili uelewe vizuri imani ni nini, usimalizie kusikia katika neno la Kristo. Maana yake kusikia kokote kunakokuja kwenye maisha yako kunaweza kukazaa imani. Na ndiyo sababu aina ya mambo unayoyasikiliza yanatakiwa uwe very sensitive na very selective, kwa sababu unachokisikia kitakujenga. Ukisikia sana kwa habari za unyonge na kushindwa na kutokufika kule ambako Mungu anataka ufike, zile habari huwa zinaanza kujenga taswira fulani kwenye maisha yako, na zikijenga ile taswira, kama matokeo unakuwa vile ulivyosikia. Na ndio sababu neno la Mungu linatutaka tusiseme hali tunazoziona, ama tusifocus macho yetu, mtazamo wetu usiwe kwenye yale tunayoyapitia, lakini kwenye yale ambayo tunayaona ama kuyasikia kupitia neno la Bwana, kwa sababu chochote unachokisikia kitaumba imani yako. Katika jina la Yesu ninaomba masikio yako yatakuwa na filter ya kuchuja mambo maovu kwa jina la Yesu, ili imani yako iumbike na mambo ya kimungu. Sema amen. Kwa hiyo jambo la msingi sana, unatakiwa kuwa makini na unamruhusu nani aseme nini kwenye maisha yako, kwa sababu chochote unachokisikia kinazaa imani. Mara zote huwa ninasema kuna wakati hata unasema mara nyingi tunawalaumu watoto wetu hawana akili, tunalaumu mazingira yetu tulionayo, lakini kuna wakati nikawafanya research nikasema kabla ya kulaumu watoto kwamba mbona uelewi darasani, tujiulize walisikia nini kwanza, ama tuliwaambia nini mara ya kwanza wakasikia, kwa sababu chochote walichokisikia ndicho walichokiamini. Unajua, na ndio sababu aina ya mafundisho unayosikia yanajenga imani yako. Na ndio maana hawa watu ni muhimu sana. Mwalimu unayemchagulia, yani mwalimu unayemchagua awe kwenye maisha yako, mchungaji unayemchagua awe kwenye maisha yako, hawa ni watu wa muhimu sana, kwa sababu chochote wanachokusikizisha utakuwa hivyo. Kwa hiyo ukikaa mahali ambapo unasikizishwa kwa habari ya unyonge, unasikizishwa kwa habari ya unyonge, unaambiwa wewe hautoshei, wewe ni mbaya, wewe haupendezi, wewe, ile hali inaanza kuumbika ndani yako na unakuwa vile. Na Biblia inasema ajionavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Na ndio sababu lazima tujifunze kuwaambia watoto wetu maneno ya nguvu, maneno ambayo yatawafanya waje. Umewahi kukutana na mtu ambaye Sikia maneno ya nguvu kuhusu yeye. Yaani wewe hata ukimdharau yeye haimuhusu. Kwa sababu tayari ameshaambiwa tukutokee nyumbani wewe ni mzuri, wewe unapendeza. Sio, kwa hiyo niongee na wazazi kidogo hapa. Mtoto wako kabla hajatoka hajaenda shuleni, kachukue kabusu, kama ni katoto ka kiume unakapa 5, mwanangu, kwamba sikiza nikwambie mwanangu, wewe ni mtu muhimu. Wewe ni raia wa kwanza kwenye dunia hii. You are very special. Usiache chochote kikuchukue. Akiondoka na hiyo kitu, hakuna jambo atafanyiwa ambalo litamfanya jione yeye ni mtu wa kawaida. Shida kwamba unajua tunaposema Afrika kuna shida, shida za Afrika zimeanza kwenye kusikia. Siku umezaliwa umesikia vigelegele, alafu uliposikia tu vigelegele wakaja mashangazi, hatua ya pili wanakagua masikio, wanaanza kuangalia, sema ah, jamani jamani, huyu ametuharibia mtoto. Wengine wanaanza kukagua, jamani, huu weusi sio. Ngoja nikwambie, rangi ya mtu haimaanishi uzuri wake. Ngoja mtu yoyote aliyeumbwa kwa sura na mfano wa Mungu ana uzuri ndani yake. Waambie watoto wako, mwanangu, kwa rangi yoyote ulio, wewe ni mweupe ni mzuri, una weupe fulani wa kung'aa. Wewe ni mweusi, unawambia una weusi fulani wa kung'aa, unapendeza, jifurahie, jikubali. Sijui kama kuna mtu ananielewa hapa, kwa sababu kile tunachowaambia wanachokisikia ndio watakachotembea nacho, ndio watakachoishi nacho. Sasa wewe umeanza kukagua masikio. Kwa mtoto kitu cha kwanza anasikia masikio, anasikia macho, anasikia jamani, hii rangi mbona sio ya ukoo wetu. Nikatoa mfano hapa nikasema watoto wa Kiisraeli wakizaliwa, neno la kwanza wanawachukuaga kabla chochote hakijafanyika. Kwanza yule mkunga au mama atamchukua yule mtoto, atamgeuza kwenye sikio la kushoto, sikio la kulia, atamwambia sikia, e Israeli, Bwana ni Mungu wako na Bwana ndiye mmoja, hautamwabudu Mungu yoyote isipokuwa Jehova. Ndio maneno anayoambiwaga. Alafu wanamgeuza sikio la kulia, anamwambia wewe ni raia wa kwanza kwenye. Na ndio maana hakuna watu wanaojiamini kama wale watu, kwa sababu siku ya kwanza amezaliwa, neno aliloambiwa, ameambiwa you are the first class citizen of this world. Alafu sisi tunasikia, unajua niko Bongo bahati mbaya, yani kabisa, unajua yani mimi ningekuwa mbele. Mwanangu, sikiza nikwambie, hakuna mahali ungekuwa na mabadiliko kama ufahamu wako haujabadilishwa. Kitakachokufanya kuwa mtu mkuu siko ulikozaliwa, ni ufahamu uliobadilishwa. Na ufahamu ukibadilishwa, mahali popote, umezaliwa Tanzania, umezaliwa Sudani, umezaliwa popote, umezaliwa Marekani, popote ulipo, wewe utakuwa ni mtu unayetembea kwenye neema, kwa sababu ufahamu wako umebadilishwa. Na ninakuombea kwa jina la Yesu, Bwana atabadilisha ufahamu wako kupitia kile unachokisikia. Na neno la Bwana linasemaje? Wanadamu wanaweza wakatuita majina, lakini neno la Bwana linasema sisi ni vichwa na wala si mikia. Neno la Bwana linasema sio ninyi mlionichagua mimi, bali mimi nimewachagua ninyi mkazae matunda na matunda yenu yapate kukaa. Neno la Bwana linasemaje? Vivyo hivyo nuru yenu iangaze mbele ya watu wapate kuyaona matendo yenu mema, wamtukuze Baba yenu aliye. Sijui ninaongea na nani. Hivyo ndio Mungu ananiona mimi. Hivyo Mungu ndivyo ambavyo akitazama kutoka mbinguni anakuona katika jina la Yesu. Na ninakuombea utaitika vile Mungu anakuona kwa jina la Yesu. Kama ni wewe sema amen. Kwa unaona imani sasa inaletwa na kile ambacho tunakisikia. Ukisikia sana kwa habari za majini, imani yako itaumbika kwa majini. Ukisikia kwa habari za ugonjwa, imani yako itaumbika. Sikiliza nikwambie, mara zote unapokaa around watu ambao wanaona weakness zako zaidi kuliko nguvu yako, haupo mahali sahihi. Yaani huwezi ukakaa na mtu Januari mpaka Disemba, yeye anaona makosa kwamba unajua hapana, ujirekebishe, wewe ni mtu mgumu sana. Hakuna mtu mwepesi, watu wote ni wa nini? Ni wagumu watu wote. Hauwezi ukakaa hadi Januari mpaka Disemba watu wanasema unajua kuna kitu hakiko sawa na wewe. Hapo maana yake uko kwenye mahusiano ama ya kikazi ama yoyote ambayo sio sahihi. Watu sahihi wana tabia ya kuona uzuri na kusherekea uzuri, wana tabia ya kutafuta mambo mazuri. Anasema Paulo, hatimaye ndugu zangu, ikiwemo sifa yoyote, yakiwemo mambo ya kweli, yakiwemo mambo ya star, ukiwemo wema wowote, ukiwemo uzuri wowote, Tafakarini hayo. Kwa kadiri unapotafakari mambo mema juu ya watu, unazidi kuwaumba wawe wema zaidi katika jina la Yesu. Na ndio sababu ninakuombea Mungu atakuzungushia aina ya watu watakaoona uzuri wako, watakaoona potential zako, watakaoona zawadi Mungu aliyokuwekea, watakaoona mahali na ndoto ambayo Mungu amekupa na wakachagua kukusherekea katika jina la Yesu. Kama ni wewe, sema amen nzuri kwa Yesu. Sasa tunapoongea kwa habari ya imani, nimeshakwambia imani inaletwa na kitu gani. Ngoja nikupe tafsiri za imani labda kadhaa kabla sijaenda mbali zaidi. Tafsiri ya imani, imani ni kitu gani mchungaji? Imani ni uhakika wa ubaadaye usioonekana mwilini, ama kwenye mkato ni jicho la rohoni. Anaandika kwenye Waebrania anasema basi imani ni kuwa na nini? Na hakika ya mambo yafanyaje? Yatarajiwayo, ni mambo yasiyoonekana. Sasa kwa nini kwenye tafsiri hii nimeweka jicho la rohoni? Mara zote imani haioni kinachoonekana nje. Imani mara zote inaona kisichoonekana nje, inaona kitu cha ndani ambacho hakipo kwenye ulimwengu huu wa nje unayoonekana. Na ndiyo sababu neno lolote likiachiliwa kwenye maisha yako, kitu cha kwanza kinachokujaga ni picha. Yaani taarifa yoyote unayoisikia kwa taarifa yako, inachozalishaga kitu cha kwanza ni nini? Ni picha. Waebrania 11 sura ya kwanza mstari wa kwanza pale anasema basi imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni kusadiki kwa mambo yasiyoonekana. Maana yake unapoamini sasa una hakika, haujaona lakini una hakika. Sasa angalia kwa nini ni jicho. Kitabu cha Mwanzo 13 mstari wa 14 na 15, labda nisome kwa haraka pale. Mwanzo 13 14 15, anaandika anasema, Bwana akamwambia Abrahamu alipokwisha kutengana na Lutu, anasema inua sasa macho yako. Mstari wa 14 pale anasema Bwana akamwambia Abrahamu alipokwisha kutengana na Lutu, inua sasa macho yako. Hebu sema inua sasa macho yako. Sasa angalia, naomba unishike hapa vizuri. Amwambia inua sasa macho yako, anasema ukatazame kutoka hapo ulipo upande wa kaskazini na upande wa kusini na wa mashariki na wa magharibi, ukatazame. Alafu anamwambia maana nchi hii yote uionayo nitakupa wewe na uzao wako hata milele. Manake Mungu alipomwambia nitakufanya kuwa baba wa mataifa wengi, Ibrahimu kitu cha kwanza akaanza kuona kwanza mahali nilipo panahitaji kuwa na hema kubwa. Kwa sababu ndicho alichoambiwa, utakuwa baba wa mataifa wengi. Hakuna baba mwenye wa mataifa wengi ambaye ana kiploti kidogo. Na ndio maana Biblia inasema maana Mungu kumwambia hivyo, Ibrahimu akafanyaje? Akapanua hema yake. Hai. Kwa nini alipanua? Alipopokea neno kuna kitu alijiona. Alipokiona hakikuonekana kwa wakati huo. Inawezekana wakati anainua macho yake anatazama hiyo nchi, ilikuwa tu ni lijango, lipoli, halina chochote, liko tu miti imekaa, lakini yeye kwenye ulimwengu wa roho anaanza kuona vitu sasa. Imani ndio inachofanyaga wanangu. Imani, neno la imani linapokuja kwenye maisha yako, linakuondoa kwenye state ulioko hapo, linakupeleka kwenye baadaye ambayo hata kama itachukua miaka 5, miaka 10, lakini unaanza kuiona. Na ndio sababu watu wenye imani na neno la Bwana kuna namna wanajiona huku bado hawajawa. Na ninakuombea Mungu akakuachilie funguo hiyo kwenye maisha yako kwa jina la Yesu.
Asante sana kwa kufuatilia mfululizo wa mafundisho haya. Ikiwa umeguswa na neno hili na unataka kuokoka, unaweza ukasema sala hii fupi pamoja na mimi. Sema: Bwana Yesu, asante kwa neema yako na kwa neno lako. Nimejua mimi ni mwenye dhambi na ninahitaji Mwokozi. Ninaomba Yesu uniokoe na nisafishe kwa damu yako. Katika jina la Yesu ninakukiri na nimeokoka. Amen. Kwa maneno hayo machache tayari umeshajiunga na familia ya Mungu na wewe ni mmoja wa warithi katika ufalme wa Mungu. Kwa msaada zaidi unaweza ukapiga hizo namba zinazopita kwenye skrini zako, tutakupa msaada wa namna ya kuishi maisha ya wokovu. Lakini ikiwa uko Dodoma, nichukue nafasi hii kukukaribisha kwenye kanisa letu la Destiny City Church hapa Dodoma. Kanisa letu liko karibu na hospitali ya Mirembe. Ukiwa naenda njia ya Iringa, ukifika sheli ya Toto, baada ya hapo utakutana na kanisa letu. Ulizia kwa Pastor Fred ama kanisa la Destiny City Church, na tutafurahi Kuabudu pamoja na wewe katika jina la Yesu Kristo. Tuonane wakati mwingine. Nakupenda, lakini Yesu anakupenda zaidi. Amani na neema viwe juu yako. Amen.
Asante kwa kufuatilia mfululizo huu. Ili kuwa wa kwanza kupata mahubiri, masomo na vitabu vya Pastor Fred Msungu, tafadhali tufuate kwenye mitandao yetu ya kijamii @FredMsungu. Pia usisahau kulike, comment, share, subscribe.